Umewadia wakati wa utamu wa soka kupitia kipindi cha Soka Chap Chap ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka Global TV Online, makao makuu Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Utakuwa na mimi Sale Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango. Moja kwa moja tuanze kuwashukuru wadhamini wetu Binslum Tires, Mkwabi Supermarket pamoja na gazeti na pamoja la michezo la Champion. Tunaanzia nyumbani kama ilivyo ada, na itakuwa ni kuhusiana na vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga. Yanga imeandika rekodi ya msimu ambayo inakwenda kuchukua misimu mitano iliyopita kwa kucheza mechi 17 za mzunguko wa kwanza bila ya kupoteza hata mchezo mmoja. Katika mechi 17 ambazo Yanga wamecheza mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wamefanikiwa kushinda mechi 13 wakitoka sare 4, huku wakiwa hawajapoteza hata mechi moja, na wamefanikiwa kufunga mabao 28. Watani wao wa jadi Simba ndio wanaongoza kwa mabao ya kufunga wakiwa wamefunga 33, lakini bado wakiwa na michezo mkononi. Hata kama Simba watafanikiwa kushinda mechi zao za viporo zilizobaki, watakuwa bado wako nyuma kwa pointi 2 dhidi ya Yanga ambao wamejihakikishia kuongoza mzunguko wote wa kwanza chini ya kocha Cedric Kaze. Kocha huyo raia wa Burundi tayari ameshazungumzia kuhusiana na kikosi chake akisema katika mechi za mwisho za mzunguko wa kwanza ameanza kupata kile alichokuwa anakitaka, na hasa katika ufungaji, kwa kuwa alikuwa akipata presha kubwa kutokana na kikosi chake kufunga mabao machache katika kila mechi. Kaze amesema anachotaka kufanya ni kuhakikisha anaanza mzunguko wa pili akiwa na mwendo aliomaliza nao katika mzunguko wa kwanza ili kujihakikishia mapema nafasi ya kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Yanga sasa umeukosa kwa misimu minne mfululizo. Habari ya pili ni kuhusiana na kuwepo kwa taarifa za kuzuiwa au kuondolewa katika uchaguzi kwa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Hassan Dalali, ambaye amekuwa kati ya watu wamejitokeza kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Simba inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Taarifa zinasema Dalali ameondolewa katika mchakato huo baada ya kuonekana hana vigezo, na hasa ni kuhusiana na elimu yake, kwa kuwa yeye elimu yake ni kidato cha 4 na vigezo vinaonesha elimu inayotakiwa ni kuanzia degree, kwa maana ya elimu ya chuo kikuu. Dalali ameiambia Soka Chap Chap leo kwamba atakachofanya ni kwenda au kuendelea na mchakato huo, na atakwenda pale watakapohojiwa watu wanaohusika, kwa maana ya wale waliojitokeza kugombea, kwa kuwa anaamini Simba iko chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF na CAF, na inaagizwa kufuata katiba, na sehemu ya katiba ya Simba inasisitiza kufuata na kuheshimu katiba ya CAF na TFF ambayo inaonyesha vigezo vya uchaguzi kwa viongozi wa juu ikiwemo mwenyekiti ni kuanzia elimu ya sekondari ambayo anayo Dalali. Kama unakumbuka, Simba iliagizwa na shirikisho la soka Tanzania TFF baada ya kufanya mabadiliko kupitia CAF kwamba viongozi wa juu elimu yao itakuwa ni kuanzia sekondari. Sasa Dalali akaamua kurejea shule na kwenda kujifunza au kusoma ili apate elimu hiyo. Baada ya kuhitimu akakuta imebadilishwa tena na sasa imekuwa ni elimu ya chuo kikuu, jambo ambalo yeye anasema bado hakubaliani nalo. Kwa hiyo atakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi kwa ajili ya kushiriki uchaguzi kama ambavyo amejitokeza kati ya wagombea ambao wamejitokeza kuwania nafasi ya mwenyekiti. Taarifa ya mwisho katika Soka Chap Chap, habari za kitaifa, kabla ya kumpata Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa, ni kuhusiana na ushauri ambao wamepewa Simba kufanya usajili wa beki wa kati ili kuongeza nguvu, kwa kuwa mabeki wao wawili Wawa na Onyango wamekuwa wakifanya makosa yanayofanana sana. Kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya na timu ya taifa ya Burundi Adel Amrouche, ambaye sasa anainoa timu ya taifa ya Botswana, amesema alishuhudia mechi ya Simba ikivaa Platinum ikiwa ugenini nchini Zimbabwe, na anasema makosa ambayo wanafanya mabeki hao yamekuwa yakijirudia, huenda kutokana na aina ya uchezaji unaofanana sana. Hivyo kaishauri klabu ya Simba kuhakikisha inafanya usajili wa beki mwingine wakati wa dirisha hili dogo la usajili kabla haijafungwa, ili kuhakikisha anaboresha ulinzi katika kikosi chao. Amrouche, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria, amesema anaamini kabisa kadiri Simba itakapokuwa ikisonga mbele katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika itakuwa inakutana na timu zenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa, hivyo ni vizuri kujiimarisha mapema na kujiwekea akiba ili kuhakikisha wanafanya vizuri huko baadaye. Na huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap, habari za kitaifa.
Na sasa moja kwa moja na kupeleka kwa Irene Kilango ili uweze kudunda dunda naye katika habari za kimataifa.
Shukran Saleh Ali Jembe kwa habari hizo za soka chapchap kitaifa. Na sasa ni wasaa kudundadunda kimataifa. Na katika soka chapchap kimataifa leo, Steven Gerrard amesema bado anaumizwa na kile kitendo cha yeye kuteleza wakati Liverpool ikivaa Chelsea na kusababisha Liverpool kushindwa kubeba ubingwa wa ligi kuu England mwaka 2014. Baada ya Gerrard kuteleza, Demba Ba aliwahi mpira na kufunga bao lililoiondoa Liverpool katika mbio hizo baadaye. Gwiji huyo wa Liverpool amesema amekuwa akiendelea kujitahidi kupunguza maumivu hayo, na baada ya Liverpool kubeba ubingwa msimu uliopita ilimsaidia kwa kiasi kikubwa. Aidha, Gerrard amesema kuwa amemshauri kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp kusajili beki mwingine wakati Virgil van Dijk akiendelea kujiuguza majeraha yake. Na Mauricio Pochettino atatangazwa ndani ya muda mchache kuwa kocha mkuu wa Paris Saint-Germain. Pamoja na hivyo, gazeti la L'Equipe la Ufaransa limeandika namna ambavyo mabilionea hao wa PSG wamepanga kufanya kufuru ya kumuunganisha Lionel Messi na Neymar. Tayari PSG imeanza kujipanga kumpata Messi ili aungane na Neymar na ikiwezekana Kylian Mbappe ambaye anapewa nafasi ndogo ya kubaki klabuni hapo kwa kuwa Real Madrid wamekuwa wakimtolea macho. Pochettino ambaye ni raia wa Argentina kama ilivyo kwa Messi anaonekana ni kocha mwenye uwezo wa kukiongoza kikosi hicho. Hivi karibuni imeonekana Messi bado hana uhusiano mzuri na uongozi wa Barcelona na anaweza kufanya lolote ikiwezekana kuondoka kikosini hapo. Na iwapo PSG itafanikiwa kumpata Messi, basi maana yake itatengeneza safu nzuri ya ushambulizi, hatari inayofanana na ile wakati Neymar akitumikia Barcelona na kabla ya kuamua kuondoka na kutua PSG. Na huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa, lakini kabla ya kuhitimisha nikupe tu udambwi dambwi. Na katika kusherehekea rekodi ya Lionel Messi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao 644 akiwa na klabu moja, kampuni ya Budweiser inayohusika na utoaji wa tuzo za mchezaji bora wa mechi, yani man of the match, kwenye La Liga imetuma jumla ya chupa 644 za bia kwa magolikipa tofauti tofauti waliofungwa mabao hayo na Messi. Golikipa wa zamani wa klabu ya Valencia Diego Alves amepokea jumla ya chupa 21 sawa na mabao aliyofunga, wakati golikipa wa zamani wa Real Madrid Iker Casillas amepokea jumla ya chupa 17 sawa na mabao ambayo amefungwa. Na Alisson Becker, golikipa wa Liverpool, amepewa chupa 2 sawa na mabao ambayo amefungwa na mwamba huyo wa Argentina. Rekodi hiyo imevunjwa na Messi ambapo nyuma iliwekwa na Pele ambapo aliweka mabao 643. Na huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa. Turejee kwake Sali Ali Jembe.
Asante sana Irene. Na sasa ni uchambuzi mdogo kuhusiana na yale ambayo umeyasikia leo katika Soka Chap Chap, tukianza na katika habari za kimataifa. Steven Gerrard ambaye naweza tukasema ni mmoja wa makapteni wenye historia kubwa katika kikosi cha Liverpool, lakini ameondoka akiwa hajawahi kuchukua EPL kwa maana English Premier League, kombe ambalo alikuwa akilitaka kwa miaka yote. Na kama unakumbuka bao la Demba Ba kutoka Chelsea, kama alivyoelezea mwenyewe mwaka 2014, Gerrard aliteleza wakati anakwenda kuchukua mpira, anasubiri apige, akateleza Demba Ba akamruka na anakwenda kufunga, akamaliza matumaini kabisa ya Liverpool kuchukua ubingwa huu ambao takriban ilikuwa kipindi hicho zaidi ya miaka 20 Liverpool hawajaupata. Kwa hiyo naaminika ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza, na vizuri yeye mwenyewe ameweza kukizungumza. Lakini PSG hawa ndio matajiri wa Ufaransa. Sasa unawaona baada ya kuwa wamefanikiwa kumbakiza Neymar, lakini wanaona Kylian Mbappe ana nafasi kubwa ya kuondoka na kwenda kujiunga na Real Madrid. Wao wanaona itakuwa ni nafasi nzuri sana kumpata Messi ambaye tayari anaonekana amelainika kidogo kwamba sasa amepanga kuondoka Barcelona na kwenda sehemu nyingine kwenda kumalizia mpira wake, na wanajua kabisa kama watamuunganisha na Neymar itakuwa ni rahisi. Lakini Mauricio Pochettino kama unavyomjua akiwa Tottenham alifanya vizuri sana na ni raia wa Argentina kama ilivyo kwa Messi, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuwaunganisha, na kama watafanya hivyo itakuwa kati ya timu zinazotupiwa macho zaidi barani Ulaya, lakini na dunia nzima, kwa sababu itakuwa gumzo la hawa magwiji. Kwa upande wa Simba, ushauri kutoka kwa Amrouche kwamba wanatakiwa kusajili beki, kitu ambacho kikiangalia kinafanana sana, kwa sababu Simba wakati kifungwa bao lile la Chimwende, unaona kabisa inataka kufanana kidogo na ile penalty ya Tuisila Kisinda, na zote zitokea upande mmoja ule ule. Kosa lilianzia kwa Onyango, wao wakajaribu kurekebisha, lakini alikuwa amechelewa wakati wa mechi ya Yanga.
Lakini katika mechi hii ya Platinum alijitahidi kurekebisha Wawa, lakini akawa ameshachelewa, Chimwende akapita na kwenda kumfunga Aishi Manula. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiona lina ukweli ndani yake. Hii kuhusiana na Dalali, acha tumwachie kwa sababu mchakato ndio umeanza na tuone yeye hoja zake zitakuwaje, kwa sababu kumbukumbu zinaonyesha Simba walibadilisha katiba. Sasa nini kitafuatia? Huenda akawa na hoja, lakini huenda akashindwa kwa sababu katiba ilisha badilishwa. Lakini kabla ya hivyo ni ile udambwi ambao umesomwa na Irene, yale mabao 644 ya Lionel Messi, huyu wao wanamuita Leo, mtu ambaye ametokea nchini Argentina katika mji mdogo wa Rosario, amefikisha mabao 644 na kampuni hiyo ya Budweiser, wazee wa Kilaja wakaamua kuwapatia makipa wote zawadi. Lakini inaonekana kipa aliyepata zawadi nyingi zaidi nafikiri atakuwa ni Iker Casillas ambaye alikuwa akiidakia Real Madrid wakati wa akiwa kwenye La Liga na Messi akiwa pale, kwa sababu wamekutana mara nyingi zaidi, basi yeye amekula Budweiser zaidi ya 15 kwa mambo yanaendelea na amekunywa Budweiser zake kwa raha zaidi. Hii inaonyesha kiasi gani kampuni hizi zinakuwa zina uwezo mkubwa wa kujitangaza, kwa sababu wametumia advantage hii na kufanya matangazo yao, na nafikiri pia kutengeneza burudani nyingine katika mpira. Soka wanasema ni universal, ni mchezo ambao hauhitaji language, hauhitaji lugha ili watu waweze kuzungumza na kuelewana, na hizi ndio raha zake. Wakati wao wanakunywa Budweiser kule, sisi hapa tunaendelea kudunda dunda na matairi ya Binsloom Tires, huku tukifanya shopping katika supermarket ya Mkwabi ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia Tanga. Lakini ukituambia kupata habari za michezo kupitia katika magazeti, basi ni gazeti la Champion. Huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap, habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Nilikuwa na Irene Kilango akiniongoza kwa maana ya habari za kimataifa, lakini nyuma ya kamera ni Robert Asgard Shemeji ambaye amerejea. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Saleh Ali Jengo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.